Kipkelion East, mimi ni mjumbe wa huko karibu na Molo, na nina watu wa huko wa Kamwengi. Kamwengi watu wengi wanatoka hapa Murang'a, na tumeungana pamoja na tunafanya kazi pamoja. Lengo letu na nia tukiwa wa Kenya ni kuhakikisha kwamba tukiwa jamii moja tufanye kazi pamoja, na siku ya leo tumekuja kwa ajili ya ile slogan yetu ambayo tulikuwa tunasema pesa mfukoni. So vile tumekuja ni kuweka pesa hiyo katika mifuko zenu, na tumekuja mambo ya empowerment. Tunatarajia Mheshimiwa Naibu wa Rais aje aungane pamoja na sisi. Na hapa vile nimekuja, watu wa Rift Valley wameniuliza nije niwaulize kama tuko pamoja, kama mnaunga mkono Mheshimiwa Rais Daktari William Samoei Ruto. Hebu munionyeshe kwa mikono wale wanaunga mkono. Bwana asifiwe. Basi kule kwetu wamama wakipika chapo, hata pale kwa hoteli chapo, ukipiga chapo unafanya nini? Unageuza mara ya ndio ive vizuri, ndio ukule vizuri. 2027 tunataka tugeuze chapati tena upande ule mwingine na tupatie Mheshimiwa Rais Daktari William Samoei Ruto. Watu wa Kenol mumesema hivyo? Hebu museme mpaka asikie huko, mnionyeshe kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono. Asanteni sana wa Maua, nimeona hapa huko sawa. Mlichagua mama mheshimiwa ambaye ako na akili timamu. Yeye alikuwa naibu wangu, unaona alikuwa masenior kwa kamati ya Regional Development and Asal Areas. Huyu tumefanya kazi na yeye na hakuwadanganya kwamba roho yangu iko kwenu, lakini nilisikia alitaka kunipitisha kwingine. Alisema mimi napenda wamama, lakini najua hata wamama wananipenda hata mimi pia. So ningependa kusema kwamba hawa waheshimiwa, mnaona Peti pale, Peti pia kule bunge ako chonjo. So ningependa kusema kwamba nimekuja kusema hao wawili na wengine wote tuwarudishe. Wacha niwaeleze, mimi ni mfugaji wa ng'ombe. Ng'ombe ikizaa mara ya kwanza, na hata nyinyi najua, haikuwagi na maziwa nyingi. Njau ya ngapi ndio inakuwa na maziwa nyingi? Ya pili na ya tatu na hata ya nne.